Hatimaye sasa ni katika sehemu ya 113, yani 113 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the strongest voice in the world but very softly. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa huduma zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Bila kuza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 113 ya Love and Secret, yani 113 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Olunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile, dersin bir küçük elveda.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo baada ya Yugali kuweza kuondoka, Ali alimuuliza ni nani ambaye alikuja, alimwambia kwamba amekuja Tukche.
Tamam. Ali dur.
Alitaka kwenda kuhakikisha kwamba kweli ni Tukche ambaye amekuja, lakini alimwambia hapana, usiende.
Ali yürü. Tamam. Kötü bir niyeti yoktu.
Amesema kwamba aliyekuja alikuwa ni Yugal na alikuja kwa nia nzuri, lengo lake lilikuwa ni kuleta zawadi ya ndoa.
Diye getirdi işte.
Alimwambia na unaamini hilo kabisa? Akakitupia pembeni kikasha chenyewe kile. Sevda alimind kidogo. Ambia nini kinaendelea lakini?
Gibi tavır.
Tabia gani ambayo unaonyesha hii?
Daha demiyor muydun iki işi diye?
Unafanya hivyo tafikiri tumeoana kweli bwana?
Unuttun mu?
Sisi tutakuja kuachana au umesahau hilo? Akamwambia Sevda, sikiliza.
Artık bu evde birlikte yaşıyorsak
Kama tunaishi kwenye nyumba moja, basi lazima ufate kile ambacho mimi nakihitaji.
zorundayız.
Yaani tufuate mambo ambayo mimi nayataka mimi na wewe.
Ne demek şimdi? Önün bir önemi.
Akamwambia kwa ajili ya nini?
Şimdi mi geldi?
Inamaanisha nini?
Ya sen önce kendine karşı dürüst olabilir misin Ali?
Sevda, kendime karşı dürüst olduğum için bu
Akamwambia Sevda, sikiliza. Mimi sipendi ndoa feki.
Ayrıca
Lakini ninachohitaji ni kwamba twende sawa.
larsan
Sihitaji uende kinyume na mimi ambacho ninachohitaji.
mısın ya? Sen doğru olanı yaptığını düşündükten sonra insanların ne düşündüğü, ne söylediği önemli değil ki.
Watu wote wanajua kwamba sisi tumeoana.
Gerçekten bizi evli
Kwa hiyo itakuwaje Yugali aweze kufika katika hii nyumba?
birbirimize de
Lazima ufuate kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Hata kama ndoa hii ni ndoa feki.
bundan davranmak zorunda.
Madam kwamba unaishi hapa, basi lazima ufuate kile kitu ambacho mimi nakihitaji.
O herif benim kapıma nasıl gelebiliyor? Sen buna nasıl izin verebiliyorsun?
Anawezaje kuja kwenye nyumba yangu, nyumba ambayo nimejenga mimi?
Arkadaşlar gel.
Amekuja lakini kwao kama rafiki tu.
Vermiş ki.
Amekuja kunipongeza, ameleta zawadi.
Yapabilir.
Sasa ningekataa?
İnanmıyorum arkadaş.
Amesave, ndo naamini hilo.
Ya öyle demek
Yugali wewe rafiki yako. Mimi sijui niseme nini bwana.
Sevda bak.
Sevda, sikiliza.
Senden tek isteğim var.
Nataka kitu kimoja tu kutoka kwako.
Artık o herifle aynı şirket
Hautafanya kazi tena kwenye kampuni ya Yugal.
konuşmuştuk Ali.
Tushazungumza hilo.
farklı bir durumdayız ama.
Lakini sasa hivi kipo kila kitu tofauti.
Karı koca olarak yaşayacaksak şirkette çalışamaz
Tunaishi kama vile mke na mume. Kwa ni lazima ufate kile ambacho mimi nakwambia. Sitaki ufanye kazi kwenye ile kampuni, umeelewa?
meselesinde birkaç gün içinde
Kuhusu masuala mengine haya mimi nitayasolve baadaye. Basi sawa, subiria. Sevda aliingia ndani, sijui anaenda kufanya nini. Alitoka akachukua simu yake. Alikuwa anampigia Yugal.
Sevda.
Akamwambia nakusikiliza Sevda.
Bey.
Ambia hello Yugal.
Şirkete geleceğim.
Mimi nakuja kwenye kampuni yako leo.
Hastanın ayrılıyorum. Haberin olsun.
Nitakuja, kuna jambo nataka kuja kuzungumza.
Gelince konuşuruz.
Akamwambia kama upendavyo, karibu tutazungumza. Basi umefurahi sasa?
Hı?
Umefurahi?
Ali.
Nimefanya kile ambacho unakihitaji. Kwamba alimwambia kwamba anaenda kuvunja mkataba.
Ben çıkayım.
Tunakuja upande wa pili ambapo sasa hivi anakaa pilot pamoja na Vedat wanajificha baada ya kuogopa polisi.
Pilot.
Ambaye pilot hataki kutoka hapa. Polisi wapo kila sehemu.
Kim bizi bu tavuk kümesine Allah aşkına?
Unafikiri mimi napenda kuja kuishi kwenye hii nyumba tafikiri banda la kuku hapa?
Onları göreceğim ama onlar beni görmeyecek.
Sasa tutakaa ndani mpaka lini?
Risk almaya gerek var mı kardeşim? Var oğlum var. Olmasa niye çıkayım? Acil bir işim var işte.
Ni lazima niende nje, kuna jambo la msingi ambalo atakwenda kulifanya huko. Basi mitaa hiyo hiyo ni mitaa ambayo pia alikuwa anakaa Tukche. Alikuwa anakuja kwa mama yake. Ya mwangalia mama yake leo amepigika kweli kweli. Yaani uso umemvimba. Amepigwa. Akasema yuko ndani humu. Siwezi kumwacha kwa endelee kuadhibu hivi. Basi Sevda alichofanya, aliamua achukue kisu ataenda kumshambulia babake wa kambo. Mzee alikuwa amelala ndani, lakini mwanamke ni mwanamke tu. Nitakuwa.
Kapigwa kofi moja chini.
Hanımefendi dışarı.
Akamsukuma mke wake nje.
Benim onunla özel konuşacaklarım.
Alafu akamwangalia mtoto wake. Akamwangalia vizuri. Anauona upaja huo. La, kumbe nawe ni mzuri.
Sen dışarı.
Ambaye twende kwanza huko. Wewe tulia hapo. Akachukua kisu akamwambia siwezi kukusubiria tena.
Dışarı bırakıp.
Wewe umeshaiva. Ngoja nikamweke mamako sawa, nije kukushughulikia. Ameshamtamani tayari mtoto. Ni mtoto wake wa kambo, lakini anammezea mate baada ya kuona tu paja lake. Alimchukua mke wake na kumfunga kwenye kiti. Yaani lengo asiweze kufanya chochote wakati anaenda kumshughulikia Tukche. Okay, tunarudi kwa Sevda. Sevda ameshajiandaa tayari kwenda kwenye kampuni ya Yugal. Anaenda kuvunja mkataba ule. Alina alikuwa anaingia ndani.
Sevda.
Akamwambia Sevda, nakusikiliza Ali.
Yoksa yapmamı istediğin başka bir şey daha mı var?
Nimefanya kile kitu ambacho unahitaji, si ndio?
Ben
Sen
Akamwambia mimi nini Ali?
bu kadar müdahale olmadan önce söylemen gereken bir şey yok mu?
Unafikiri kuna kingine zaidi unataka kumiliki maisha yangu tu, kuna kingine? Ambia Sevda, mimi ninakukubali sana wewe na unajua hilo.
çok değer veriyorum bunu.
Akaambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo
Seni o adamın
mimi sipendi kukuona ukiwa karibu na Yugal. Unaelewa hilo?
Niye?
Kwa nini?
Ben
Mimi wewe nini?
çünkü ben
Kwa sababu yani
Uygar'ın iyi niyetli olmadığını biliyorum.
najua Yugal ana nia mbaya na wewe. Hivyo tu.
Tamam mı?
Si useme tu. Kama useme basi useme siku zote. Endelea kukaa kimya hivyo hivyo.
Kaç bakalım nereye kadar kaçabiliyorsun?
Na ukimbie. Tunaona kama kukimbia kwako kunaweza kukusaidia.
Kes.
Basi jamaa endelea kumfunga vizuri. Alipokamilisha anaenda sasa kwa Tukche. Leo Tukche amekutana na balaa. Akamwambia siwezi kukusubiria tena mtoto mzuri kama wewe. Basi anachoamua anataka mbake. Akamwambia hapana. Hapana, usinifanyie hivyo. Mama kafungwa mikono na miguu hawezi kutoka. Lakini ile sauti ilikuwa inamfikia Mr. Pilot huko. Sasa nini kinatokea huko? Anasikia msaada jamani. Usinifanyie hivyo. Usinitendee ubaya huu. Pilot hapendi sana kuona wanawake wanaonewa. Basi alichukua pipe yake.
Vedat!
Vedat.
Lan Vedat!
Vedat. Yeah.
Oğlum bu ses nereden geliyor lan?
Umesikia hizo kelele ambazo zinapigwa huko?
Ya bize ne pilot?
Akamwambia pilot, hebu acha. Tuna matatizo kibao sisi wenyewe hapa, nataka kusaidia watu wengine ili iweje?
Şimdi yeterince... Oğlum duymuyor musun? Kadın...
Mbona usikii wewe? Ni mwanamke analia huyo.
Pilot.
Vedat.
Memleketin bütün...
Jamaa tuwasaidia watu wangapi hapa nchini kakaangu? Akamng'ata ajaribu kutoroka lakini mlango ulikuwa umefungwa. Leo kazi anayo. Ameyataka mwenyewe. Ingawa alikuwa lengo ni kumsaidia mamake, lakini mzee naona kama vile anakaribia kufanikiwa hivi. Msaada jamani. Hataweza kufika kwenye ile nyumba. Kufungua mlango, mlango ulikuwa umefungwa. Aliamua apige teke, yani anauvunja ule mlango na akaingia ndani hadi kwenye kile chumba ambacho kelele zilikuwa zinatoka. Piga teke moja, akaingia hadi ndani. Anashuhudia mtu anabaka. Alimshika kwanza, akamtupia pembeni huko, akamsindikiza na ngumi moja nzito sana. Ongeza nyingine ya pili, piga ya tatu, jamaa akakata moto.
Yapma.
Akaambia usifanye hivyo, hebu subiri kidogo.
Bu kız zaten.
Kila kitu hakipo kama vile wewe unavyotaka, unavyozani. Huyo binti anataka mwenyewe bwana. Sasa anataka mwenyewe bwana, piga kelele.
Senden.
Akamwambia we ni mshenzi mpuuzi kabisa wewe. Ongeza nyingine. Kamzimisha kabisa yani.
İyi misin?
Akamwambia uko sawa?
Bir şey yok değil mi?
Kila kitu kiko sawa? Na muda huo Vedat peka anakuja. Pilot.
Mevzu nedir?
Nini tatizo?
Mevzu bitti Vedat.
Kulikuwa matatizo makubwa sana. Mara jamaa akashika pipe. Akamwambia matatizo hayajaisha bado. Yaani nawamwaga ubongo sasa hivi.
Geberteceğim seni.
Ninakuua.
Bunların
Unajua matatizo yao nini Vedat?
Sorunu
Unajua tatizo lao eh?
biliyor musun? Vedat.
Basi akiongea hivi ujue kinachofuata.
Halbuki bir silah.
Anaambia wako taratibu sana. Wanaposhika silaha wanashindwa kushuti. Ukishika silaha kama shuti shuti. Akampa ya kichwa. Yaani huyo jamaa tunasema asante kwa kushiriki. Habari yake inakuwa imeishia hapo. Kaishauliwa huyo baba wa kambo wa Tukche.
İyi misin?
Uko sawa?
Hadi gel çıkalım buradan.
Twende nje basi. Ilibidi aanze kumtoa pale.
Daha iyisin değil mi?
Unajisikia vizuri, si ndio? Hakuna kitu. Mwambie hakuna kitu.
Evde başka kim var?
Nani mwingine yuko ndani hapa?
Anne.
Yupo mama.
Sevgilisiydi o adam.
Huyu alikuwa ni mpenzi wa mama.
Babasına aşık olduğu için yaşadı bütün bunları.
Kwa sababu ya mapenzi yake na mama ndo maana alikuwa anamtendea ubaya siku zote. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuvumilia.
Ben
Mimi
seni nereden tanıyorum ya?
kama nakufahamu vile wewe.
Mahalleden.
Kutoka katika eneo la Mwalimu Ali.
Ben Sevda'nın arkadaşıyım.
Mimi ni rafiki yake Sevda.
Ben de sizi tanıyorum.
Na mimi nakufahamu pia.
Ama böyle
Lakini sikujua kama uko hivi.
Nasıl yani?
Ulijuaje?
Olduğunu
Ulijua nikoje labda?
sizin için
Walikuwa wanasema kwamba wewe ni muuza madawa ya kulevya.
uyuşturucu kaçakçısı demişlerdi.
Sikujua kama una roho nzuri hivi.
yeterince yaklaşmazsan
Kama hutosogelea karibu, basi utashindwa kuona sura halisi.
neyse sen ilgili çıkmasın.
Basi sawa, wewe mshughulikie mama. Mimi nitashughulikia hii maiti.
İlgileneceğim.
Umeelewa? Basi Tukche ibidi enda akamwangalia mama yake ndani. Mama amepigwa kudu la maana. Ambia mwanangu, mama. Tukche, Tukche mtoto wangu.
Sen bir şey yapmadın mı?
Vipi hajakufanya kitu chochote? Akamwambia hapana, hakufanikiwa. Hakufanikiwa kufanya chochote kwa sababu nimeokolewa.
Ha.
Kama pilot ye.
Ya bütün
Istanbul nzima askari wanatutafuta sisi. Na wewe saizi umeua mtu mwingine tena.
yapılacak şey mi bu?
Tunawezaje kufanya hivi lakini?
Senin adamlığına ne oldu lan?
Hivyo hujai kutenda utu kabisa eh? Ufikiriaje swala la utu?
Bu uçkur belasını
Hivi hujashuhudia nini ambacho jamaa alikuwa anataka kufanya pale?
bize seyredeceğiz öyle mi?
Ha? Ni jambo sawa leo unaliona eh? Hii ni dunia gani?
Ben gidiyorum.
Mimi ninaondoka.
Sen de cesetle ilgilen.
Shughulikia hiyo maiti. Basi sawa.
Tamam, anlaşıldı.
Sawa, nimekuelewa.
Yeni bir istihbarat geldi efendim. Acil bir durum var. Ali, pilotun cüzdanını çıkarttırıyormuş.
Kuna jambo lingine limetokea. Ali anajaribu kujaribu kutafuta fingerprint za pilot.
Diyorum efendim.
Mzee alishtuka. Akamwambia imekuwaje hiyo?
Kaçmış.
Amewezaje kufanya hivyo lakini? Akamwambia ni kutoka kwenye ile wallet ambayo tulikuwa tumeidondosha.
Gelecek.
Imefikia stage gani? Wako laboratory wanasubiria majibu, yani maabara.
Yakup adlı arkadaşından yardım alıyor.
Anapata msaada kutoka kwa Yakub.
Evet.
Yakubu rafiki yake yule wa zamani.
O cüzdandaki parmak izlerini sildirin.
Inatakiwa tuweze kuondoa zile fingerprint.
Ortalıkta pilot.
Muandae mtu aweze kuchukua ile wallet. Yaani haiwezekani kabisa akajua ile. Na hatakiwi kufahamu. Basi tunakuja upande wa pili. Dada leo anamwangalia pilot lakini hata hamuoni. Duygu ameshamzoea eh? Anakuta leo ofisi haifunguliwi tofauti na jinsi alivyokuwa amezoea. Basi anahisi pengine yuko ndani. Anagonga lakini wapi?
Abicim ne demek siz ne yaptınız?
Anakumbuka kauli kwamba nini unataka?
Siz
Ulitaka kusema nini lakini?
ya
Ambia hii ndoto tumeitengeneza wote mimi na wewe.
ben sadece gerçekleştirdim.
Wewe umeichora na mimi nimeitengeneza.
Kurduğumuz
Hii ni ndoto yangu ya kwanza kutimia. Furaha yangu ni kwamba imetimia nikiwa pamoja na wewe.
paylaşmak.
Ni kitu muhimu sana, ni kitu special kushare ndoto pamoja na wewe. Ndoto nzuri. Haya ni maneno ambayo yamepita siku kadhaa nyuma. Anayakumbuka Duygu. Mara yule Kaka yake Takaj au ndugu yake Takaj ambaye amechukua mkoba wa Takaj na alisema kwamba atakuja kumpeleza binti vizuri. Amekuja. Akamwambia hello.
Merhaba.
Habari yako?
Şu eczanenin sahibi.
Wewe ndio mmiliki wa ile pharmacy eh?
Benim, buyurun.
Akamwambia ni mimi nakusikiliza.
İsmim Mert.
Mimi naitwa Met. Ni kazi yangu kusambaza madawa. Mimi naitwa Diogo. Jamaa kweli hatari.
Acaba
Akamwambia nina list hapa madawa mapya, kama unataka basi unaweza kwenda kuyaangalia. Basi sawa, twende. Anamkaribisha bila kujua kwamba anakaribisha tatizo kwenye ofisi yake. Huyu ndo Met bwana, yaani mtu hatari. Yupo tayari kujifanya mjinga mbele ya mtu yeyote ili atimize adhma yake. Hii ndo tofauti yake na Takaj.
Ali dükkanda şu an.
Ali sasa hivi yupo store.
Cüzdanın yerini henüz tespit edemedim.
Nimegundua kwamba yuko na ile wallet ya pilot. Kuna mtu ametea kwenye ofisi ya Ali, akamwambia rafiki yake Yakub pia ndo anakuja sasa hizi. Akamwambia habari Yakub, nashukuru sana. Ile wallet ni hii hapa.
Cüzdanı teslim etti.
Amempa ile wallet.
Ali'ye asla yaklaşma.
Usimsogelee karibu Ali.
Uzaktan çok
Mchunguze ukiwa mbali kwa sababu anaweza akakushtukia.
ve al.
Akamwambia anafanya kila njia hiyo wallet iweze kuchukuliwa. Akamwambia sawa, naangalia. Ninalifuatilia hilo swala. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 113 ya Love and Secret, yani 113 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 114 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar kolay değil.